Lakini sasa tukirejea hapa kwenye studio, kwenye mazungumzo yetu leo, mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na tiba mbadala. Je, unafahamu hiyo ni nini? Ama mtazamaji, kwa lugha ya Kiingereza integrative medicine. Na basi ili kuandaa mazungumzo hayo yote kwenye studio niko naye Daktari William Njuguna ambaye ni mwanzilishi wa chama cha wataalam wa tiba mbadala humu nchini, na pia ameandamana naye Daktari Jackie Mwanu ambaye ni katibu naibu mkuu wa chama hicho cha wataalam wa tiba mbadala humu nchini. Karibuni sana kwenye studio zetu, shukran sana kwa muda wenyu.
Asante, asante Nancy.
Naam, na nikianza nawe Daktari Njuguna, ikiwa mtazamaji anajiuliza hii tiba mbadala ama kwa lugha ya Kiingereza integrative medicine inahusu nini?
Yes, yes. Okay, asante sana Nancy kwa kutualika leo. Tiba mbadala tuseme ni dhana mpya katika bara la Afrika ambalo huwa la changanya kutoka the conventional or different kind of disciplines, kutoka conventional natural molecules, natural protocols, inachanganya kutoka zote, zinachukua best of each, inaziweka pamoja, ndio sasa unakuwa na what you call good quality of life. Mgonjwa wakati wa diagnosis unakuwa na njia nyingi za kusaidia mgonjwa akuwe na good quality of life. Tuseme kaa ni tunachanganya upande wa preventive medicine, upande wa nutrition, hiyo zote tunachanganya upande wa matibabu ya mgonjwa. Yes.
Hivyo basi ni dhana mpya ambayo bado inazidi kukumbatiwa humu nchini.
Yes, ni dhana mpya kweli.
Aha, tutakuwa tunafahamu zaidi kuhusiana na hilo.
Yes.
Daktari Jackie, pengine nikikuhusisha, ulikuwa umenieleza ya kwamba upande wako unahusiana na mambo ya functional medicine. Hebu tueleze inahusiana na mambo yepi ukizingatia mada hii ya leo?
Asante Nancy. Functional medicine ni tiba ambayo huwa inatafuta mizizi ya ile ugonjwa ambayo mtu ako nayo. Kwa badala ya kupa mtu tu dawa, tuseme ana ugonjwa wa presha, wa sukari, ama amekuwa akiumwa na kichwa kwa muda mrefu, unatafuta ni nini hicho ambacho kinafanya awe na ule ugonjwa. Sasa kile ambacho unatibu ni kile ulipata. Tuseme kwamba mtu amekuwa kama anaumwa na kichwa kwa muda mrefu, la sio kumpa tu mara moja ama Panadol alafu unasema atakuwa sawa akirudi, kama haitaisha arudi, la. Unatafuta ni nini sababu inaweza fanya akuwe anaumwa na kichwa kwa huo muda mrefu. Tuseme inaweza kuwa hanywi maji vizuri, hajakuwa akilala vizuri. Hizo ni njia ambazo zinaweza fanya umwe na kichwa. So tunatafuta hizo njia, tunakusaidia sasa kujua ya kwamba unafaa ulale masaa fulani, unafaa unywe maji kiwango fulani, unafaa ufanye exercise kiwango hivyo. Ndio functional medicine inamaanisha. Yes.
Naam, shukran sana. Nikirejea kwako Daktari Njuguna, hili swala la tiba mbadala, manake pengine mtazamaji anajiuliza ikiwa unapata tiba mbadala unahusiana vipi pia na ile tiba ya awali?
Yes, yes. Yeah.
Manake tunakumbuka kuna ile kwa Kiingereza inajulikana kama conventional medicine, ile ambayo umeenda hospitali umetibiwa.
Yes.
Hebu tueleze uhusiano wenyu na hayo matibabu ya hapo awali.
Kwa mfano naweza sema ni kwamba upande wa diagnosis, ile kuchunguza magonjwa, unatumia jinsi ya conventional kwa upande wa kuchunguza chanzo cha ugonjwa na upande wa laboratories hizo kufanya hizo uchunguzi zote unatumia njia ya the conventional. Alafu upande sasa wa matibabu ndio unakuta sasa una njia tofauti ambazo unatumia upande wa matibabu. Sasa, for example unaweza pata in cancer management, badala ya kupatiana chemo kuna protocol moja tunaita IPT. IPT ni protocol ambayo iligunduliwa na Donato Perez Garcia, daktari kutoka Mexico, anaitwa Donato Perez Garcia, in 1932. Na the science behind it ni kwamba the cancer cells ziko na zinaitwa receptors, they have more insulin receptors than the normal cells. So wakati una reduce glucose level of the patient to a point is at a hypoglycemic state, hapo ndio unapea mtu chemo, mgonjwa chemo. So Unapata sasa side effects za chemotherapy zimekuwa zimereduciwa kabisa to about 70%, because sasa mgonjwa hawezi poteza nywele, hawezi poteza vidole kwa vile umetumia njia IPT as vehicle kutransport ile chemo ama kutarget chemo kwa ile cancer cells peke yake. Unakuta normal cells zake haziguzi na chemo, zile changamoto ya chemotherapy. Yes.
Na wewe ni mtaalamu wa masuala ya saratani sana sana, manake huo ndio ule uwanja ambao umekuwa ukitekeleza majukumu yako. Hebu tueleze ni jambo ambalo unahisi limekumbatiwa na ya kwamba, manake umuhimu wa hii tiba mbadala ni kuhakikisha yule mgonjwa anapata maisha bora, ya kwamba anapata angalau kutibiwa, anapona, lakini kwa njia ambayo haitamwathiri sana.
Yeah. Yes. Correct. Yes. Yeah. Correct.
Hebu tueleze zile hatua ambazo mmepiga hasa humu nchini, ikizingatiwa kwamba tiba mbadala bado ni jambo ambalo linazidi kukumbatiwa polepole.
Nashukuru. Vile tumefanya ni kwamba upande wetu kama mimi nimekuwa niki practice muda mrefu huko side nchi za ng'ambo, na wakati nilikuja Kenya tumeweza kukuwa na mawazo na majadiliano na serikali in the Ministry of Health, na tumeregister society ambayo tutai launch on 26 June, mwisho wa hii mwezi, ambayo inaitwa Integrative Medicine Society of Kenya, ambayo is fully recognized by the Ministry of Health. Na hii organization ya kuleta madaktari ambao tunawafunza njia mbadala zingine za matibabu. Kama ni kansa, unakuta kuna zile protocol zingine kama 9 ambazo zinatumika upande wa nje, badala ya Wakenya wengi unakuta wanaenda kwa kutibiwa saratani upande wa ng'ambo. Sasa tutakuwa na hizo protocols ambazo tumefunza madaktari wengine pia hapa wakijoin hiyo society yetu IMSK, tunawafunza hizo njia mbadala za matibabu ya kansa. Kuna protocol inaitwa hyperthermia. Hyperthermia ni protocol ambayo inatumika sana nchi za nje, India, Germany, America. Na sasa tumeweza kuzileta Kenya, alafu tuanze kufunza madaktari na wagonjwa waweze kuwa na njia zingine mbadala za kushughulikia matibabu ya kansa. Na hii society tutakuwa tukilaunch on 26th, na pia tumeleta wataalamu wengine marafiki zetu kutoka nchi za ng'ambo. Tuko na madaktari kutoka Mexico, tuko na madaktari kutoka America ambao watakuwa nasi kuanzia tarehe 26, 27 na 28, ambao tutakuwa tukiongea kwa experts wengine kuhusu hizi njia mbadala za matibabu ya NCDs, non-communicable diseases. Yes.
Naam, nikirejea kwako Daktari Jackie Mwanu, manake Daktari Njuguna amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo tiba hii mbadala inazidi kukumbatiwa humu nchini na si nchini tu, hata katika eneo la Afrika Mashariki kwa ujumla. Hebu tueleze kuhusiana na yale manufaa ambayo we mwenyewe umeshuhudia wakati ambapo kama Kenya ama kama wataalamu wa afya mnakumbatia ile mbinu ya kuangalia tatizo kwanza liko wapi, kisha mnatibu mtu kutokea pale. Ikiwa mtu pengine umesema alikuwa anaumwa na kichwa, kuna zile njia mbadala ambazo mnatumia kumweleza kwa kweli hapa ndipo tatizo lipo, ikiwa utabadilisha mwenendo hali itakuwa imebadilika.
Kumekuwa na manufaa mengi sana kwa sababu unapata la kwanza, kama umekuwa ukitumia madawa kwa muda mrefu, unapata kuna wale ambao wanaondokea hayo madawa. Kuna pili, unapata labda umekuwa ukitumia madawa mengi, unasikia kuna kitu inaitwa pill burden, unapata una kama 10 kwa siku, tunapata unapunguza kwa sababu umefunza mwili wako pia vile ya kudeal na ile ugonjwa ambayo uko nayo. La tatu ni kwa sababu pia hiyo functional medicine inafanya inaongelesha watu kuhusu kinga. Unapata watu hawapati haya magonjwa sugu. Kwa sababu tumeona ya kwamba hadi watu ambao wako in their 30s wameanza kupatwa na chronic diseases. Sasa ni ile uanze kuongelesha watu mapema, unapata hayo magonjwa hayawapati wakifika 60. Na kama hata umefika hayo hiyo miaka ya 60, unapata pia nyinyi mkiongeleshwa hayo magonjwa hayawapati. La nne ni unapata pia pesa ambayo watu hutumia kwenda hospitali over time inapungua because Complications za labda ile ugonjwa ulikuwa nayo hauzipati. Unapata pia the ugonjwa yenyewe umeacha kutumia hizo dawa, kwa hivyo si lazima ushinde ukienda hospitali kusema nasikia hivi fulani, nataka kupewa dawa za kitu fulani. Juu unatumia kile ambacho unakula, unafanya exercise na vitu kama hizo, so the cost for the patient inapungua. Na tukiendelea kutumia hizi mbinu ambazo ni mbadala, ambazo zinaingiana pamoja na ile conventional medicine, utapata hata kwa serikali yenyewe, hii Ministry of Health, ile budget wanaweka ya magonjwa chronic diseases, juu yameongezeka nchini sana, yataenda yakipungua kwa sababu watu wenyewe wanaelewa vile ya kutunza mili yao na in the long run hawapati hayo magonjwa ambayo ni chronic diseases. Yes.
Naam, kuna swala lingine ulikuwa umezungumzia hapo chini ya ile functional medicine pia, ile ambayo yajulikana kama
Chiropractor.
Ile, hebu tueleze, naam, hebu tueleze kidogo, maanake wengi wanafikiria kwamba mara nyingi ni utani, lakini yale manufaa ambayo yanatokana na hilo.
Chiropractor. Asante. Kwa integrative medicine kuna speciality tofauti. Unapata kuna wale ambao wanafanya oncology kama Dr. Njuguna, kuna wale wanafanya functional medicine kama mimi, kuna homeopathy, kuna chiropractor, kuna wengine wanaitwa osteopath, au ni just a few nimemention.
Naam.
Kama vile conventional medicine inakuanga na kuna specialties. You have kuna surgeon, kuna pediatrician, kuna gynecologist. Pia pande hii ingine kuna hizo specialties. Na hao specialties ni watu ambao wameenda shule. Na wengi wetu ulienda shule ukafanya conventional medicine, wengi wetu tuko na hiyo background ya medicine, alafu unapata mtu bado alifanya a specialty kama internal medicine, which is part of conventional medicine. Kisha sasa ukapata mtu amefanya a specialty in integrative medicine. Huyo daktari ni very holistic. Ni daktari ambaye haangalii kitu kwa umoja, anakuangalia kwa upana na unatumia madaktari wengine. Huwa tunafanya kazi na yeye ya kwamba ni ile sioni mgonjwa kivyangu.
Naam.
Nikipata kuna kitu ambayo kwa kweli imenishinda, tunakaa chini, tuna discuss huyo mgonjwa, tunaona hii njia ndio the best ya kufuatilia. So hayo hivyo ndio integrative medicine huwa ina handle wagonjwa in a holistic way.
Naam. Naam, nikirejea kwako Daktari Njuguna, na kuna mwingine pengine atauliza unapotumia tiba mbadala pengine kwa kudhibiti saratani, ndio mgonjwa bado anaenda pale hospitalini kuangaliwa na yule mtaalamu mwingine, kisha wewe pia una upande wako.
Naam. Yeah. Yes.
Na pia pengine mtu aanze kutelekeza upande mmoja, hatari inaweza kuwa ni ipi ikiwa mtu ataacha kuona mtaalamu mmoja adhani ya kwamba tiba mbadala pengine itasuluhisha kila jambo? Ama mnahusianaje na wagonjwa na daktari pamoja ili kuhakikisha yale matibabu hakuna ile hatua ambayo itakosa kufuatwa?
Asante. Vile the holistic approach ama ile integrative huwa tunafanya kazi pamoja na other oncologist. For example, ukiwa ni upande wa kujua chanzo cha ugonjwa wa saratani, lazima tufanye biopsy. Ukishafanya biopsy, alafu sasa ndio unafanya pamoja na the conventional oncologist, unapata hizo ripoti. Ukishapata hizo ripoti, ndio sasa upande wa management ya hiyo saratani ndio unakuta the management yake unatumia IPT, una reduce ile chemotherapy, mgonjwa anapata good quality of life. But it's the same chemotherapy, it's the same chemo agents ambazo madawa ni zile zile, lakini sasa unatumia njia mbadala ambayo ni highly what you call evidence based medicine ambao itawezesha kupatia ule mgonjwa good quality of life. Pia ukute upande wa radiotherapy, ukichanganya radiotherapy na hyperthermia, unakuta sasa mgonjwa amepata good quality of life. Baada ya kufanya radiotherapy peke yake, unafanya radiotherapy pamoja unafanya na unachanganya na hyperthermia, ndio unapata good quality of life. Zile side effects ambazo mgonjwa angepata nyingi wakati ametumia radiotherapy peke yake zinapungua sana. Wakati pia kwa chemotherapy unapata zile side effects mgonjwa angepata zaidi kwa chemotherapy peke yake, ukitumia pamoja na IPT unapata sasa madhara ya chemotherapy imekuwa ina reduce, inakuwa ndogo, alafu good quality of life ya mgonjwa inakuwa nzuri. Yes.
Saratani imekuwa ni changamoto humu nchini na si humu nchini tu ila ulimwenguni kote.
Ni kweli.
Na kama mtaalam, ni kipi ambacho unaweza kusema umeshuhudia ya kwamba kinakuwa ni changamoto kubwa sana hasa wakati ambapo matibabu yenyewe yanapewa yule mgonjwa?
Yeah.
Maanake umezungumzia hilo swala kwamba zile side effect unapata zinamwathiri mgonjwa kwa kiwango kwamba pengine anafikiria hatarejea tena kupata yale matibabu.
Yeah. Changamoto imekuwa sana sana kwa vile vyakula, vile lifestyle yetu ambayo tumekuwa tukiishi currently imekuwa ikiwa ni inachangia zaidi kwa upande mwili huwa ndio inajiponya zaidi. So ukisupport mwili yako na vyakula, environment ile unaishi, upande kama ni radiation, uko exposed kwa radiation environment. Alafu pia chakula ambayo zino unakula, usikule chakula ambao ziko na makemikali. For example, unakuta siku hizi watu wengi wanapanda chakula ama mimea na fertilizer mingi, yeah? Hiyo fertilizer baadaye sasa vile tulikuwa tunachimba kitambo na unachimba baada ya kuchimba na ile jembe unapanda unaweka kemikali, ile nyasi ama kwekwe zinaisha, alafu unakuja kuwekelea mbegu juu ya hizo kemikali. So unakuta ile mmea ikikua ina sapping zile makemikali kwa zenye umeweka kwa mchanga, alafu hiyo chemical inaingia kwa mwili yako. Ikiingia kwa mwili yako unakuta sasa ina induce, for example kwa ume inhale it, gene tunaita BRCA1 ama BRCA2, ina induce, inafanya hiyo gene imanifest hiyo cancer. Ndio tuna advise Wakenya kwamba upande wa vyakula ni muhimu sana, mambo ya preventive medicine. Ndio kureduce changamoto ya cancer kwa in Africa and in the country. Ndio tuweze kuwa tunaweza, preventive is better than cure.
Naam, kweli.
Tukianza upande wa vyakula kutakuwa na njia nzuri zaidi za kupunguza the spread of cancer in the country. Yes.
Naam, ningependa kukuhusisha Jackie kuhusiana na hilo swala la preventive. Yes. Manake humu nchini unapoangalia kama Kenya, Wizara ya Afya imekuwa katika zile juhudi za kuhakikisha Wakenya angalau wanakumbatia kinga kuliko matibabu. Manake unapoangalia gharama ya matibabu inakuwa iko juu sana. Na tulizindua pia wale wahudumu wa afya ya jamii ama ukipenda wale community health promoters kama hatua ya kwanza katika kusaidia wananchi pale mashinani. Unahisi ya kwamba kama taifa tunaelekea katika mwelekeo unaofaa katika kujikinga na magonjwa kabla ya hata kufikiria mambo ya matibabu?
Tunaelekea kwa njia inayofaa, na la muhimu ni ya kwamba watu kibinafsi wakishaelewa hizo njia ambazo ni za kufanya kinga kwa mwili, hapo ndio sasa tutakuwa tumefanya kazi nzuri nchini, kwa sababu sisi tukishajua, tunajua hiyo mambo yote tunayaelewa, lakini community yetu inaelewa haya maneno, inajua ni jinsi gani ya kufanya hizo vitu. Wengi wao hawaelewi haya mambo, na huwa ni njia tofauti za kufanya hizi vitu. Kuna chakula kama vile Dr. Njuguna aliongelea, chakula ambacho unakula unakipanda vipi? Jirani yako anatumia fertilizer na wewe hutumii. Kama anatumia, kukinyesha itapita ije kwako. Kuna una combine haje chakula ambacho unakikula. Tuseme wengi wetu asubuhi ni mkate, chai. Lunchtime wengi wetu hawali chochote. Jioni unapata ndio watu wanakula kabisa, na haifai kuwa hivyo. So hiyo ni chakula. Ukifuatilia la pili ni exercise, zoezi. Unafanya zoezi lolote, unatembea hata. Wengi wetu unaingia kwa gari, unatoka unaenda kazini, Pelioli Park, unatoka hapo unaingia unarudi nyumbani. Na unafanya hivyo kutoka Monday hadi Friday, wengine wetu hadi Saturday. Hakuna wakati katikati hapo utajipata hata umetoka, umetembea, umefanya zoezi lolote. Juu mazoezi unaweza yafanya kwa nyumba, si lazima yawe unaenda kwenye gym. Kuna jambo la lifestyle. Lifestyle ni kumaanisha watu ambao wanavuta sigara, kukunywa pombe imezidi sana katika nchi yetu. Hii mambo tunaongelea currently mogoka. Kuna pia watu ambao wanatumia bangi vibaya. Kuna madawa ya kulevya, cocaine, heroin, kuna vitu mingi. Hizo vitu zikiingia kwenye mwili huwa zina affect immunity ya mtu.
Na once immunity yako imekuwa affected, inakuwa shida tupu. Wamama, kina mama especially sasa, hiyo lifestyle ambayo unaishi, ule mtoto ambaye unambeba kwa mimba, ulikuwa unavuta sigara mbeleni, ulikuwa unakunywa pombe, ulitunza mwili wako aje kabla ufanye hayo mambo? Kuna environment, tunaishi wapi?
Naam.
Kuna tofauti kubwa sana ya mtu ambaye anaishi tuseme kwa forest kama Karura, Tigoni, na mtu ambaye anaishi karibu na takataka.
Aha.
Ule mtu maji ambayo unatumia, harufu, traffic jam, makelele, hizo vitu huwa zina affect your life and your health. So ni vitu nyingi ambazo zinahusu prevention, na sisi pamoja na serikali tukiingiana pamoja, kwa kweli jamii yetu itakuwa na manufaa mengi, na wale ambao wanakuja nyuma yetu watarithi vitu ambavyo ni strong. Yes.
Naam, kweli kabisa. Na nikirejea kwako Daktari Njuguna, tunapoendelea pengine kutamatisha, kuna hili kongamano ambalo mtakuwa nalo ambalo ni la kwanza Afrika Mashariki na litakuwa mwezi huu.
Yes. Yes. Yes.
Hebu tueleze, niliona katika baadhi ya yale masuala ambayo mtakuwa mnajadili, niliona kuna huu mjadala ambao umekuwa ukinoga sana, matumizi ya mmea wa bangi katika matibabu.
Yeah. Yeah.
Sijui mnashirikiana vipi na serikali ikizingatiwa kwamba ni mmea ambao bado si halali katika mataifa mengi ikiwemo Kenya.
Ni kweli. Yes.
Na pia tuliona yule mwaniaji wa urais hapo awali Wajackoyah, ni jambo ambalo alikuwa anajaribu kulizungumzia wakati ule wa uchaguzi uliopita.
Yes. Yeah. Asante. On hii congress ambao tutai host as a country is the first time tutakuwa na tunaleta ma experts in our country ndio waweze kutufundisha zaidi kuhusu medical cannabis, because unapata upande wa pain management ya cancer patient kuna changamoto ya kutumia ya kupunguza ile uchungu wa mgonjwa. Na currently in the conventional medicine kumekuwa kukitumiwa morphine mostly, and morphine is purely cocaine, is 100% cocaine. Unakuta sana side effect zake zimekuwa zikiwa nyingi sana kwa mgonjwa, lakini sasa ukitumia medical cannabis, which ni plant, kuna those scientific evidence ambazo countries nyingine, WHO ambayo imeongea kuhusu imeschedule the medical cannabis as a schedule 1 drug. So ni as a country tumewachwa nyuma sana. Unakuta Uganda wamerahisisha, ukuta South Africa wamerahisisha, lakini Kenya kuna changamoto kwa vile sasa kuna tuseme religion imefanya watu waache kufikiria zaidi upande wa the benefits ya medical cannabis scientifically, because ukitumia medical cannabis for pain management inasaidia sana wagonjwa. Pia upande wa appetite. Unakuta mgonjwa wa saratani ako na shida sana ya appetite. Medical cannabis ndio inasaidia sana patient kupata ile appetite, anaweza kukula zaidi. Tuna reduce what tunaita cachexia, ile the loss of weight kwa mgonjwa. So when you use medical cannabis for that, inasaidia mgonjwa kupata hiyo nguvu ya kuistahimili changamoto za side effects za the chemotherapy. So tuko na madaktari experts ambao watakuwa wakifundisha Wakenya, other scientists in the country kuhusu njia za kutumia medical cannabis upande wa pain management and debulking other tumors. Kutoka America, kutoka South Africa, we have those experts who be, tutakuwa tuki ongelea madaktari na kuwafunza kuhusu hiyo maneno. Yes.
Na nafikiri ya kwamba mtakuwa pia na watu kutoka upande wa serikali, pengine kwa kifupi angalau wazungumzie hilo swala kwa kina, ili mjue ni vipi ambavyo mtashirikiana.
Ni kweli. Yeah, tutakuwa na wao.
Naam.
Yes.
Kwa sekunde 20, Daktari Jackie, kauli yako ya mwisho.
Niseme kinga ni bora kuliko tiba. Watazamaji wote ni vizuri tuelewe ni njia zipi hizo za kukinga, za kupa mwili yetu kinga ili tusipate haya magonjwa sugu kwa miaka ambayo inakuja.
Naam, asante sana, na nafikiri tutatamatishia hapo, na ninawashukuru sana kwa muda wenyu, na kwa kweli ni kongamano nitahudhuria pia angalau nijue mawili matatu kuhusiana na hilo swala na jinsi ambavyo pia mtahusisha wale ambao wanatunga sera humu nchini katika hayo matibabu mbadala.
Yes.
Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza Naye Daktari William Njuguna ambaye ni mwanzilishi wa chama cha wataalam wa tiba mbadala humu nchini ama ukipenda Integrative Medicine Society of Kenya, na pia tumekuwa naye Daktari Jackie Mwanu ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha wataalam wa tiba mbadala humu nchini. Tumezungumzia tu mengi kuhusiana na tiba mbadala ama kwa lugha ya Kiingereza integrative medicine. Angalau tujue mgonjwa anaweza kupata kusaidika vipi ili angalau anapopata yale matibabu yawe na matokeo bora. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Utakuwa unapata taarifa zaidi mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Mie naitwa Nancy Okware, naye aliyekuwa akipeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.